Kuna wasanii ambao wametoka visiwani, tuna Zuchu, tuna Yami ambaye pia ametokea huko. Sasa hivi umekuja upande huu ya aina ya muziki ambao wao wanafanya pia. Kuna namna mahusiano yenu yameanza, kwanza mna mahusiano mazuri, hamuwasiliani.
Hapana.
Kuna namna umefanya harakati za kuwatafuta ili at least hata kufanya nao collab maybe.
Nishavimbiwa sana. Kwa hiyo acha tafikia time.
Zuchu ndo alivimba.
Sitaki sema nani. Kwani Yami kutoka Zanzibar? Nilikuwa sijui.
Ndo tunaambiwa hivyo, ndo tunaambiwa hivyo.
Ah, siku kweli sijajua.
Haujawahi kukutana naye kabisa kwenye harakati za Zanzibar?
Pengine mimi ya Yami sijawahi kukutana naye. I wish one day nikutane naye.
Unamkubali sana.
Ya sana sana, sauti yake nzuri na ningemshauri tu kwamba angewekeza zaidi kwenye live ili sauti yake isife. Bas, lakini namkubali sana. She's doing great.
Zuchu je?
Yeah.
Kwamba hata kukutana hata kwenye show, hata kukutana kwenye namna moja ama nyingine, nyinyi ni Wazanzibari.
Tushai kukutana kwenye ma airport sana. Yeah, tunakutana but yeah.
Hayo mazingira ya kuvimbiwa ilikuwaje?
Yaani siku moja sijasema kama ni yeye. But tulikuwa kwenye airport Ethiopia. Sisi tunakwenda nafikiria Ujerumani, alafu msanii ametoka nafikiria Nigeria anarudi nyumbani.
Ni yeye.
Nikajitia tia, yani najua ile.
Tanzania mwenzangu huyu. Mtoto wa kike mwenzangu huyu. Hi.
Nilipigwa za uso. Sisahau mpaka nakufa. But it's fresh, yeah. Naelewa it's management, yeah.
Ukubwa na nini.
Naelewa hamna shida.
Alikuwa kama shabiki. Huyu dada wa wapi huyu? Tunavyokaa kama Mnigeria hivi.
Hapana, tunajua na tumesalimiana, najua ni najua ile. Sasa nikataka kuendeleza shobo za kisanii. Kwa sababu mimi nakutana na kina Angelique Kidjo. Najua wasanii wakubwa kwenye backstages, magrammys, oh Mungu wangu.
Watu wakubwa watu wenye magrammy,
Mpaka unasema what is this? Na mtu hakuvimbii. As long as mnajuana wote wasanii. Sijui labda wanamuziki ndo tulivyo. Hatuvimbii. Yaani wanamuziki si rahisi Yaani tuna tabia labda msanii ndo anakuwa hivyo.
Mna tabia hiyo.
Kwa hiyo but me I understand. Yeah.
Ilikuumiza sana.
Yeah, na iliniumiza kwa sababu Tabe ndo akasema unaona unajiweka shobo, umeona unajua zile. Unapembejea watu. I was like no, mimi I never thought it would be like that. Kwa hiyo I thought she's positive. Unaona sasa, kwa hiyo I've learned it in life.
Usifanye hivyo. Zuchu, usifanye hivyo.
Ah, sisema Zuchu.
Mpwa. Basi tushamalizana wewe. Mpwa. Ili atudhihirishie kwamba yeye ni mwanamuziki. Hebu mpe hata dakika 2 bana kupiga hiyo nani.
Kitu. Yaani ukishapiga hiyo tu sisi hapa tuongei tena, tunapiga matangazo.
Tupigie bana.
Basi.
Tupigie bana. Mimi ngoja tukuandalie hapo tu.
Nika out of tune somehow. Sawa. Uchungu wa mwanae aujuae Fatuma mzazi, uchungu wa mwanae aujuae Fatuma mzazi, kapata tabu mashaka na kazi, ugonjwa ni suna kufa ni faradhi, kapata tabu mashaka na kazi, ugonjwa ni suna kufa ni faradhi, uchungu wa mwanae aujuae Fatuma mzazi, uchungu wa mwanae aujuae Fatuma mzazi. Na udhawini wasema siti wakificho.
Kazi unayo.
Kuna mtu anataka sifa, hasa hizo sifa.
Hizo sifa City.
Ndio sasa hapa anakutana na watu wanawaambia bwana, huku watu hawataki huo mziki, sijifanye unajua kuimba imba sana.
Usimbe sana.